Sasa hapa twawasubiri kwa hamu, wajikanyage, wayavagae, ili tuwaonyeshe kwamba sisi ni makatili.
Niko fuluchaji, nataka mnionyeshe huo ukatili.
Aka, usiniangalie mimi si katili. Makatili hao huko, Athumani Makofi na mwenzake Shemtoi.
Allah! Allah! Allah!
Hii, huyu Kitundu kweli hana akili timamu. Yaani ananambia mimi Shemtoi ni katili, wakati anajua kabisa mimi Shemtoi na yeye shote sisi ni wafuasi tu wa Athumani Makofi, wala mi si katili. Katili huyo huyo Athumani ndio katili wetu wa hili hekalu. Nyie hembu acheni ujinga, vita ndo imeanza hivi. Msilete ujinga kabisa. Tunatakiwa tupambane na huyu roboti, tuhakikishe tunamkalisha hapa. Hili ndio hekalu la makofi, lazima lisadiki yaliyomo. Tushaliita hekalu la makofi, tumkalishe mtu, tuhakikishe hatoki mzima mzima hapa. Sio kulialia, mnaanza kumwogopa. Hakuna cha kuogopa.
Umerogwa kweli binti wewe, kunikalisha mimi msahau. Nimekuja kikazi zaidi, nataka nihakikishe hili hekalu nalipiga chini na nitachukua vitu vyote vya thamani.
Matendo ya kimafia. Roboti, mimi nikafikiri labda umeshalifunua hili hekalu ili tuchukue vitu vya thamani, na sio kulifunua tu. Nataka hawa vinyamkela wote hapa uwateketeze, uwa kabisa, usiache mtu hai. Tena anza na huyo mkuu wao.
Naanza na wewe bwana mdogo. Nakumbuka ulinilamba makofi wewe, nikaanza kuchanganikiwa. Kula chuma hiyo.
Pumbavu, kabla hujantia chuma, nakwambia leo mmejichanganya, mmeingia kwenye hekalu la makofi. Kula hii moja inaitwa kibenga utumbo. Roboti unazingua, unaruhusu vipi huyo bwana akutie makofi ili hali tumekuongeza chaji ya kutosha kabisa? Washa moto.
Subiri sasa nimwonyeshe kitu.
Nyenye, Kanga Lubeta, roboti unatia makofi kama unaukoma. Sasa nataka nikuonyeshe hii moja inaitwa Kilumbi Mneso. Kula chuma hiyo.
Kaka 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 kaka. Ah!
Allah! Allah! Allah!
Chaji imeisha nini? Kanga Lubeta, mmejichanganya wenyewe kuingia kwenye hekalu la makofi. Mmeingia kwenye msitu wa vibwengo, mmeyavagaa. Kabla hiyo haijapoa, kula hii moja inaitwa tindikali mbinuko.
Ah, ah, ah. Faza Benadi.
Allah! Allah! Allah!
Ashumani, roboti leo kaingia cha kike, ataiona ya mwana. Roboti huyo huyo, roboti kayakanyaga, roboti kayakanyaga. Ai, Athumani baba, mfalme wa hekalu, waonyeshe kwamba wewe ni mkuu. Washa moto, hili ndio hekalu la makofi. Asitoke mtu hapa. Faza Benard umeyakanyaga. Hii haijawahi pata kutokea. Watu gani hawa wa ajabu wanatia makofi hadi roboti analalamika? Hiki kitu mimi sitaki kinitokee. Naomba niende nyumbani. Kanga Lubeta na Omari, mmeingia wenyewe kwenye hekalu la makofi. Hatoki mtu hapa, lazima tuwageuze mishikaki. Ndiyo, hatoki mtu hapa leo. Kwanza nyie mmefanya umafia mkubwa. Kitendo cha kumchukua mhenga wetu ni jambo la uzalilishaji. Sasa kabla ya yote, kwanza tuimbe nyimbo ya uzalilishaji, tumtie aibu huyu roboti. Mimi nitakuwa naimba roboti huyo huyo roboti, nyie wote pamoja na wewe mwenyewe roboti mtaitikia kipochi manyoya. Roboti huyo huyo roboti, kipochi manyoya. Roboti huyo huyo roboti, kipochi manyoya. Roboti kipochi manyoya. Shuaini roboti uitikie.
Kipochi manyoya.
Allah! Allah!
Hivi hawa wanajitaka hawajitaki? Yaani wanathubutu kumziba masikio mume wangu kweli? Mungu wangu, wananitafuta, wananishika pabaya hawa. Hawanijui vizuri Bibi Kachala, nitawafanya kitu kibaya. Kweli kabisa Bibi Kachala, mke wangu. Nyanya chungu ni tunda la uzima. We nawe vipi bwana? Mimi sizungumzii kuhusu nyanya chungu hapa, nazungumzia hawa vimburunge waliokuziba masikio, wataiona ya mwana.
Sigara kali? Sawa mke wangu, mimi nitaacha kuvuta sigara kwa sababu nafahamu uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yangu. Ni bora nivute kamba.
Allah! Allah!
Hapo safi, nasikia ngudu ngudu ngudu.
Kwa hiyo umepona, unanisikia vizuri au nikuongeze kofi lingine?
Ah, wala nakusikia vizuri mke wangu, nimepona.
Tena ilibaki kidogo tu wakuvuruge na ubongo. Nilikuwa nakuuliza maswali hapa, unajibu vitu ambavyo havieleweki kabisa. Nilitaka kujua mmefanikiwa kumchukua yule mzimu pale kwenye hekalu la makofi?
Ndiyo, tumefanikiwa, lakini Athumani Makofi nimemuacha huko polini, anawasha moto hatari. Amenilamba makofi kiasi kwamba kichwa kilikuwa kinaunguruma kabisa, kinalia lwa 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 lwa. Hapa nimekimbia, yani hali sio shwari. Kwa hiyo mambo ni ya moto. Tumevuruga huko, vita imeanza upya.
Mimi kitu ambacho nilikuwa nakitaka ndio hicho tu, yule mzimu atolewe pale kwenye hekalu la makofi, maana anawatia kiburi sana wale watu, wanajipatia nguvu nyingi kupitia yule mzimu. Kama kaondolewa, basi nguvu zitakuwa ni sawa na sisi, tuna uwezo wa kuwadhibiti.
Lakini licha ya kwamba yule mzimu tumemtoa pale kwenye hekalu, mbona Athumani Makofi anapiga vyuma mpaka moto unawaka kichwani? Ipo vipi hii? Mbona sielewi?
Tuliza kindembweleko mzee Mdoe, nitazame vizuri tena kwa makini. Mimi mke wako Bikachala, kitu ambacho naenda kuwafanya hawa vimburunge.
Mimi nilitegemea kwamba itakuwa ni kazi ya lisali moja tu, lakini mbona wanachelewa kurudi hawa mabwana? Au kuna tatizo limetokea huko?
Huenda kuna tatizo limetokea huko, au niende mimi nikaangalie ni kitu gani kinaendelea.
Hapana, usiwe na shaka wala usijisumbue. Mimi najua kwa chaji ambazo tumempa yule roboti hakuna binadamu yoyote atakayeweza kumdhibiti. Lazima anawasambaratisha tu huko. Usiwe na shaka, watarudi. Faza Benadi pwa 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 kadivanga, Faza Benadi pwa pwa kadivanga, kula chuma hiyo. Ah, wewe bwana wewe utaniua mimi wewe. Shemtoi, hiyo nafasi uliyoipata itumie vizuri ndugu yangu. Tia mtu makofi mpaka achanganikiwe.
Shasha na achaje? Amedumbukia mwenyewe kwenye hekalu la makofi. Na achaje? Kula chuma hiyo. Shasha, kabla hiyo haijapoa, kula hii nyingine inaitwa kibwata ufele.
Wewe, hiyo kibwata ufele, kofi au gong'ondo, mbona kama unagonga kokoto? Naenda zangu nyumbani we.
Kangarubeta, hakuna kuondoka mtu hapa. Shemtoi, mpe vyuma.
Shemtoi baba, nafasi ni yako hiyo ndugu yangu. Legeza mtu meno. Hota tena anemie wai.
Kuna dike.
Kumbe mimi na mimi napiga vyuma eh? Kumbe na mimi napiga vyuma eh? Kangarubeta, nakuja huko huko. Nakuja huko huko Faza Benadi umeyakanyaga. Shemtoi, usimfate, tulia. Usimfate huko kwao wewe ndugu yangu. Huko kuna maroboti kama yote. Wataenda kukuchakaza mashavu. Wewe tamba hapa kwenye uwanja wa nyumbani. Kausha.
Ah, wapi? Mimi siogopi, naenda.
Allah! Allah! Allah!
Mmetusulubu sana. Yule dogo aliyekwenda kwenye himaya yetu amevamia naye msitu wa vibwengo. Mje mchukue maiti yenu.
Allah! Allah!